Okiswaga maendeleo munge, Kiswaga maendeleo munge, Kiswaga maendeleo munge, kwa kweli tulikusifia. Okiswaga maendeleo munge, Kiswaga maendeleo munge, Kiswaga maendeleo munge, kwa kweli tulikusifia. Imagwi yose tulihiyomba, Ukiswaga tutunekelaga, atundimile makono abili. Ububunge kashi alifa, alitujali siza sana, alipiganila maisha gise, atulye siza na bana bise. Ukiswaga tulikulumba, magoyise tohopandikile. Ukiongozi wa makini, kwa kweli natahalu kubona, batitikiye naliyomba. Kwa kweli alitwenhela maendeleo mingi sana, Ukiswaga maendeleo. Watubegegije mabalabala. Umeme watwenhelile badugu bane pye abose banasi mulibona na bing'we. Bana Magu, nalilembekeja. Gwene gwa nghana gete. Bana Magu bose twisifiyagi, atukabeja kubina umoja, akuja kunchagula Kiswaga. Mulibona tulija mbele, bana Magu bose twisifiyagi, tukabeja kubina umoja, akuja kunchagula Kiswaga. Mulibona tulija mbele, amaendeleo tuligabona. Magu yise tulija mbele, tutulagi na mhundu bagosha. Mala mingi gahasitiyaga, amaendeleo tuligabona. Magu yise tulija mbele, tutulagi.
CCM oye! Bujora oye! Kisesa oye! Kiswaga oye! Magufuli oye! Madiwani oye! Shukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo ni siku ya kuhitimisha kampeni zetu Tanzania nzima, na sisi leo hapa Magu tunahitimishia Bujora. Kwa hiyo namshukuru Muumba wa mbingu na ardhi ambaye ametukutanisha wote hapa, lakini nishukuru sana kwa namna kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya ilivyoona kuweka utaratibu wa kuwa na mameneja kampeni. Nawapongeza sana mameneja kampeni. Kwa kweli Magu mnatisha, hongereni sana.
Tuko vizuri.
Lakini kama haitoshi, toka nimezunguka mkoa mzima, Magu mna staili yenu hii, sasa tutaiita Kiswaga style, maana ni mambo kwa vitendo. CCM oye! Nimeenda kote, sijawahi kuona mfano huu kwa vitendo. Kwa hiyo nawapa hongera sana, lakini lingine ni kwamba hatuna historia sana Magu ya kuwa tunapoteza. Ilitokea alipofariki Lupondije, aliingia kidogo cheo Galimbu, lakini yule bwana alivyokuja hakuwa na hoja cheo, yeye sera yake ilikuwa tu ni kuchinja ng'ombe, lakini kwa Kiswaga ni tofauti sana. CCM oye! Pongeze wana Magu kwa kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi wakati wote. Mmetupa ushindi wakati wote, tunawashukuruni sana wana Magu.
Sawa, sawa, sawa. Wabechano.
Na ndugu wana Magu, leo hii tumekuja kuhitimisha.
Sawa.
Lakini hakuna ambaye hafahamu, kila mmoja amekuja ananadi sera zake. Hakuna chama kizuri, chama kimuundo kizuri Chama chenye sera nzuri, chama chenye ilani nzuri kama Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo ushindi ni lazima, liwalo na liwe, liwalo na liwe, afe kipa, afe beki, afe linesman. Kesho kura zote kwa kishindo ni kwa nani? John Pombe Magufuli, Kiswaga na madiwani wetu. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kazi ambazo ameshafanya Mheshimiwa Rais na mameneja kampeni wameeleza kinaga ubaga. Hatuna haja sana ya kurudia. Leo tumebakiza masaa machache tu kuelekea kesho kwenda kukipa Chama cha Mapinduzi ushindi wa kishindo. Na sisi kwa unyenyekevu mkubwa, kwa kazi ambazo zimeishafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wa Magu na watu wa Mwanza tunatakiwa tutoe kura za heshima kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, kazi yangu ni moja tu leo. Katika kikao cha Halmashauri Kuu ambacho anakiongoza Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wetu, amenituma jambo moja, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Amenituma na yeye mwenyewe alipita hapa Magu akasema, naomba sana wana Magu mniletee mbunge Kiswaga. Kayasema hayo kwenye kikao na kayasema hadharani wakati anapita hapa. Kweli sio kweli? Kwa hiyo mimi swala langu la leo ni kuja kuwakumbusha kwamba ujumbe wangu, ujumbe wake kwenu, anaomba sana mumletee Kiswaga, lakini anaomba mumletee madiwani wote wa CCM, na mfano umeonyeshwa hapa hadharani kwamba mkiweka tofauti ni kujiletea matatizo ya kukosa maendeleo. Kiswaga hatuna haja sana ya kumsema, wote mmemuona uwakilishi wake bungeni. Hoja ya maji, kwa kweli tatizo la maji Magu lilikuwa kubwa sana, lakini leo wana Magu wameanza kuona kule Magu mjini mabomba yanapasuka, maji ni ya kutosha. Hongera sana ndugu yangu Kiswaga. Kero zilizokuwa zinawagusa wana Magu, karibu vijiji 42 vimepata umeme. Hongereni sana, lakini ni uwakilishi mzuri anapokuwa bungeni. Kama haitoshi, mliona wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha Lakairu aliomba barabara na nyingine imeshaanza kutengenezwa ya hapa Bujora. Kweli sio kweli? Sasa wana Magu, ndugu zangu, tunataka nini zaidi ya Kiswaga? Ndugu wana Magu, kazi yangu ya leo ni kumuomba Kiswaga aendelee na moto ule ule bila kurudi nyuma. Umeshawasha moto, kazi zile zilizofikia hapo ziendelezwe kwa ajili ya wanamagu wote.
Na zidumu.
Na mimi nashukuru sana wanamagu na kampeni manager wake, hata namna wanavyowakilisha wanaonekana hawa wana hofu ya Mungu.
Sawa gete.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Na hata mimi leo nimejifunza. Ametueleza hapa mchungaji Isaya 6 mstari wa 8.
Sawa.
Tumtume nani? Naye ni nani? Kwa ajili ya kutuletea maendeleo. Na mimi naona wanamagu kwa unyenyekevu huu hamtatuangusha. Na mimi neno langu moja tu, kama alivyosema dada yangu Kangoe, Mathayo 7:7 inasema, ombeni mtapewa.
Twinilole Kiswaga.
Sawa, eh? Tafuteni mtapata. Bisheni mtafunguliwa.
Sawa.
Hayo ni maneno ya kwenye maandiko. Sawa jamani?
Sawa.
Na yakaendelea maandiko hayo hayo nimejifunza hapa leo.
Sawa gete.
Kwamba kila aombaye
hupewa,
na kila atafutaye na kila abishaye mlango hufunguliwa.
atapata, Sawa.
Ndugu zangu wana Magu, ni nani kati yenu aliwahi kuombwa na mwanaye mkate akampa jiwe?
Hayupo. Ateo.
Yupo kweli?
Ateo.
Au akaombwa samaki akampa nyoka?
Hayupo.
Tunaleta mbele yenu maombi kama hayo ya maandiko matakatifu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya mbunge Kiswaga na kwa ajili ya madiwani. CCM oye! Kwa hiyo ndugu yangu Kiswaga, jambo letu hilo moja, mimi nimetoa nafasi hii kukukaribisha uongee na hadhara hii Lakini ndugu zangu, kesho msisahau, katika karatasi ya kupigia kura Mheshimiwa Rais yuko mstari wa kwanza.
kabisa.
Yuko pale Mama Samia Suluhu na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kama wadau walivyoshasema, mnachukua mnaweka hapo. Vipi?
Hapo sawa.
Baadaye mnakuja kwa Mheshimiwa Kiswaga, mnachukua mnaweka. Tunaye madiwani wetu hapa kama kawaida, mwendo mdundo, mnachukua mnaweka. Mapema sana ushindi. Baadaye Kiswaga tuna hakika kwa kuwa ni muumini mzuri, baada ya ushindi huo tunadondoka, kazi iliyobaki sisi tunakula ng'ombe tu. Hapo vipi? CCM oye! Kwa hiyo ndugu Kiswaga, kwa heshima sasa na taadhima, nakuomba sana uje uongee na mkutano huu, somo na kazi zilizoishafanyika kwa kweli ni nzuri sana. Sasa DJ, hebu leta muziki mzuri sana wa kumleta mwamba wa maendeleo, ndugu Kiswaga. CCM oye!
Bujora oye! Kisesa oye! Magu oye! Badela bamayo na bababa, Iminza ikwimba, muli mhola? Tuntume nani? Angu natatoshije? Tuntume nani uku budiwani? Unyanya angu atatoshije? Ikisesa tuntume nani ubudiwani? Mpati angu atatoshije? Tuntume nani uku buraisi? Magufuli angu atatoshije? Alesema! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu wilaya Magu, Mheshimiwa mndeki wetu wa CCM mkoa wa Mwanza, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Magu, mwenyekiti wetu wa kata hii ya Bujora na mwenyekiti wa kata ya Kisesa, mwenyekiti wa tawi hili, viongozi wote mlioko mahali hapa, waheshimiwa madiwani wateule, waheshimiwa madiwani wagombea wenzangu, mbunge wetu teule, dada yangu Mene Masanja. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Naomba kwanza tuwasiane kwa mikono wale ambao wamefurahi mimi kuwepo hapa Bujora. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema halo, Tukiwa na afya njema bila kupata matatizo yoyote, na hatimaye leo kwenda kumalizia hapa Bujora. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kuwashukuru viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, tawi, matawi yote, kata zote, wilaya yetu ya Magu ikiongozwa na Mzee Zablon pamoja na mkoa wangu wa Mwanza pamoja na taifa wakiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, kwa namna ya pekee tulivyoshirikiana kuhakikisha tunazimaliza kampeni hizi bila matatizo yoyote. Lakini naomba niwashukuru watu wa Bujora, tumefika mapema. Mpo watu ambao hamjaenda hata kula tangu asubuhi saa 3, tuna ninyi mpaka tunaamini kwamba tunakwenda kumalizia kikao chetu mkutano wa leo mkiwa mko salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini watu wa Bujora mmepata heshima ya kiwilaya kwamba kuja kuhitimisha kampeni zetu za wilaya Magu katika jimbo la Magu, kuhitimishia kwenye kata hii ya Bujora. CCM oye! Jipongeze watu wa Bujora, leo mmekuwa mwisho kumalizia na kampeni zetu. Tunajua Biblia inasema heri mwisho kuliko nini? Mwanzo.
Mwanzo.
CCM oye!
Oye!
Ndugu zangu, nataka niongee machache ili niwaite madiwani ili turudi nyumbani tukajiandae na upigaji wa kura. Ndugu zangu, mwaka 2015 mlimchagua diwani Bunyanya, na mimi na Wakisesa mko hapa, mlimchagua diwani Kabali.
Ndio kabisa.
Vile vile 2015 mlimchagua mbunge wenu, mtoto wenu KISWAGA Maendeleo. Hivyo hivyo mlimchagua Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais wetu.
Huyu hapa juu.
Tuliyoyafanya tukiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, madiwani na mimi mbunge, madiwani ni chombo chenu, madiwani ni chombo ambacho kinakwenda kuwasemea kwenye halmashauri ya wilaya ya Magu.
Ndio.
Mimi mbunge ni chombo chenu, chombo cha kubeba matatizo, chombo cha kwenda kusema bungeni pamoja na kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Sawa kabisa.
Magufuli ndiye rais wetu, ndiye mtendaji mkuu wa serikali, ndiye anayekusanya fedha na kutuletea kwenye miradi yetu.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Yale ambayo sisi watatu tumeyafanya, naomba nianze kuyataja japo kwa uchache wake.
Sawa kabisa.
Hapa Bujora tulipoanza kufanya kazi, tulianza kujenga sekondari.
Ndio.
Mlichangia wananchi nyinyi, Bunyanya alishiriki, mbunge lilishiriki na rais alishiriki.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Ndio.
Mlipochangia ninyi, Bunyanya hakurudi nyuma, naye alichangia.
Sawa. Ndio.
Mimi niliwaletea mifuko 200 ya simenti hapa kwa ajili ya sekondari yenu. Niliwaletea tofali 2400 hapa kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Magufuli akaleta milioni 60 kwa ajili ya sekondari. Magufuli akaleta milioni 25 kwa ajili ya sekondari. Piga makofi kwa Magufuli. Tumehakikisha sekondari yetu ya Rungwe tukaifungua. Ilileta shida shida kidogo kufunguliwa, wale waliokuwa wanakwamisha tukawahamisha. Baadaye tukaja kumwomba waziri mkuu akakubali Tumefungua sekondari. Leo watoto wetu wanasoma karibu. Kweli si kweli? Piga makofi kwa CCM. Hatukuishia hapo kwenye sekondari, tumeanza leo, tumeshawaletea mabati ya kuezeka madarasa ambayo yamebaki pale Rungwe. CCM oye! Kazi inaendelea. Hatukuishia hapo, tumeboresha elimu ya msingi, tumeleta fedha kwa ajili ya kuboresha elimu ya msingi, lakini pia tumeleta madawati kwa ajili ya shule ya msingi Bujora. CCM oye! Hatukuishia hapo, hata jengo lenu la utawala, ofisi ya serikali ya kijiji, nimeshiriki nanyi kwa kuhakikisha kwamba tunaikamilisha, tunairekebisha, na sasa mwenyekiti wa kijiji anaendelea kukaa ndani ya ofisi ya kijiji ya Kisesa. Bujora oye! Kisesa na wapi? Na Bujora. Kule tukienda kupangana kamati,
ile karatasi ya
mimi kama mbunge nimo kwenye kamati ya fedha. Kwa hiyo hapa tutapata wajumbe wa kamati ya fedha, tutapata wajumbe wa kamati ya elimu, afya na maji, tutapata wajumbe wa kamati ya ujenzi, uchumi na mazingira. Kwa hiyo tunapojadili maji, wako madiwani wetu wa kata ya Bujora na Kisesa. Tunapojadili elimu, wamo madiwani wetu wa kata ya Bujora na Kisesa. Tunapojadili ujenzi, uchumi na mazingira, tunaposema ujenzi ni barabara, uchumi ni mambo ya kijasiriamali, mikopo na mambo mengine ya maendeleo. Watakuwemo kwenye kamati ya fedha, watakuwemo madiwani hawa. Kwa hiyo Bujora na Kisesa inakwenda kubadilika. Piga makofi kwa madiwani. Naomba madiwani wa viti maalum mrudi. Wanangu, mleo wanangu. Kendo. Uleme, ugende na moyo wewe magereza. Mele, mele, mele bwana. Mele, mheshimiwa mbunge. Mimi nina bahati sana. Awamu iliyopita Magu tulikuwa na Mele, tulikuwa na Maria Ndila. Yeye alikuwa kwenye kamati ya bajeti. Mimi mwanzo nilikuwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama wa nchi. Baadaye nikapelekwa kwenye kamati ya fedha ya hesabu za serikali na mashirika ya umma. Kwa hatukuwa watu wadogo hata kidogo. Tuliweza kwa sababu yetu. Kwa maana tumeweza kufanya makubwa kwenye wilaya ya Magu. Sasa nimeletewa tena dada yangu Mele Masanja, maarufu upepo wa kisulisuli. Piga makofi kwake. Huyu anaweza kupangwa kamati mbalimbali. Hapa wingi uwaziri, hapo yote kutana mambo hayo. Huyu tutasaidiana naye. Yeye anapotafuta maji, mimi natafuta lami. Yeye anapotafuta umeme, mimi natafuta hospitali na zahanati. Kwa hiyo mambo yote Magu yatakwenda mwendo mdundo. Magu oye!
Mnapotuchagua, mnatuchagua makamanda wa kwenda kupigana vita, vita ya maendeleo. Ilipotokea korona, wao walishawishi bunge lifungwe, tujifungie ndani, wakakimbia bunge. Hata Ndugai akasema warudishe posho, lakini sisi wakina Kiswaga, wapiganaji wazuri, tulibaki bungeni tukiwa tayari kufa, tukipigana, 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 tukipigana. Sisi oye! Msitume watu ambao hawawezi kupigana. Tuma watu ambao tupo wakati wowote. Nikiambiwa Magu imetekwa, natoka hata kwenye kaputula kwenda kupigana Magu itoke. CCM oye! Wewe naomba urudi. Sasa, mafiga matatu. Mafiga mangapi? Hata ukiwa na la gesi, mafiga mangapi? Hata ukiwa na la umeme, mafiga mangapi? Figa la kwanza ni madiwani Bunyanya na Kabadi. Figa la pili ni Kiswaga. Figa la tatu ni Magufuli. Lolo ng'oma. Baba chora mukabineka na ng'oma na jinga jijaha. Eho ng'oma, madiwani. Eho Ngunya, bunge. Eho Shikeja, Magufuli. Hapo tena. CCM oye! Tupeni. Hii Kisesa itabadilika kwa sababu tunataka kujenga chuo kikuu kingine, chuo cha afya, chuo cha serikali cha afya kilichoko Bugando tumekileta Matare, tayari tumeshafidia eneo, kitajengwa. Tunaamini kwamba mlituma watu ambao hawakwenda kusinzia, wamekwenda kutafuta maendeleo ya wananchi. Kisesa oye! Bujora oye! Naomba mrudi.